Fema Club na Fema Radio Show.
Ya, ni time nyingine hii hapa ya Fema Radio Show. Karibu sana msikilizaji popote pale ulipo unapotegea sikio kipindi chako kizuri kabisa. Nikukaribishe tena, tuko na siku nyingine tunazungumza masuala ya kilimo, mnyororo wa thamani ndio mada yetu kuu katika msimu huu. Na kama utakumbuka wiki iliyopita tulizungumza kuhusiana na uchaguzi wa zao la kulima, ni vitu gani ambavyo mkulima anatakiwa kuzingatia pale ambapo anaamua ni zao gani aweze kulima. Lakini leo tuko na mada tofauti kidogo, lakini vyote katika mnyororo wa thamani. Tunaangalia umuhimu wa mkulima kuwepo kwenye kikundi. Ya, nikukumbushe tu Fema Radio Show inaletwa kwako na Femina kwa ushirikiano na Best AC, Ansaf pamoja na ACT, na uko na mtangazaji wako hapa Rebecca Gyumi kama kawaida kuliendesha gurudumu hili la Fema Radio Show. Wiki hii basi timu yetu ya Fema Radio Show iko katika sehemu nyingine kabisa. Takriban wiki tatu tulikuwa Kilombero, Morogoro, tulitia maguu pale tukapiga kambi kuzungumza na wakulima. Na hivi sasa basi tumehamia Dodoma katika sehemu ya Kibaigwa, na niko bado na reporters wangu ambao wao wananisaidia kuzunguka na kutafuta maoni kuhusiana na kile ambacho tunakizungumzia. Time hii hapa twende tukamsikilize Clemencia Makala ambaye yeye ni ripota wangu kutoka Kibaigwa Dodoma. Amezunguka katika sehemu tofauti tofauti kuuliza maoni ya wananchi kuhusiana na tunachokizungumza leo. Kuna umuhimu gani wa wakulima kuwepo kwenye vikundi? Nisikuchukulie muda wako mwingi sana, hem twende tukamsikilize Clemencia Makala kutoka Kibaigwa.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Asante sana Rebeka kutoka studio. Niko hapa Kibaigwa, soko la mboga mboga, nakutana na vijana kutaka kujua juu ya umuhimu wa vikundi kwa wakulima.
Jina langu naitwa Selemani Kisalazo. Umuhimu wa mkulima kuwa kwenye kikundi ni manufaa ya mkulima kutokana na mazao atakayelima, manufaa yananufaika vipi katika kuuza na utaratibu ni mazao yake anauza kwa bei gani na manufaa anapataje.
Unaitwa nani?
Zala Mohamed. Yaani ukiwa kwenye kikundi ili kupata, unakuwa mpo kwenye kikundi mnachangiana hela kupata misingi kuendeleza biashara.
Naitwa Msafiri Musa. Lengo kulingana na siasa ya nchi yetu, ina maana vikundi ndio kunakuwa kuna uwezekano wa kupata misaada kutoka serikalini au kwenye mabenki. Wanavyotuambia viongozi, hivyo vitu vinapatikana, lakini kwa tabu sana, prosesi zake zinakuwa ni ndefu sana.
Jina lako nani?
Paulo Shauri. Umuhimu wa kuwa kwenye vikundi mkulima ni kuwezeshwa, sawa, kama mbegu, sawa, na nyenzo zinginezo.
Naitwa Semeni Mtipula. Mi kwangu naona hakuna umuhimu kwa sababu ina maana hata tukiwa kwenye kikundi naona hakuna mahitaji tunayepata kutoka serikalini.
Naitwa Mateso. Mimi sioni umuhimu wote kwa sababu tumeanza siku nyingi vikundi alafu hamna msaada wote kutoka sehemu yote. Ndio hivyo tunahamasishwa tu, lakini tushaungana inakuwa pesa zenyewe kubwa sana mpaka msaada ufike.
Naitwa Dorcas Erasto. Kuna umuhimu, kwa mfano vikundi hivi vya kucheza mchezo wa hela inakusaidia, maana hela hiyo unayotoa kila siku unakuwa kama umeisahau, na baadaye ukija kupokea unakuwa na hela nyingi, unaweza ukafanya kitu cha maana. Kilimo kinakuwa kinalipa zaidi kuliko mchezo, maana mkulima anapolima mazao, kama mvua imenyesha vizuri na mazao yamefika vizuri, mkulima ana faida zaidi.
Naitwa Neema Charles. Umuhimu ni ule ambao kama kunakuwa na maelekezo yaliyo thabiti, unaweza ukasimama katika kilimo, mkapewa semina ambayo inayohusiana na kilimo, mkatembelewa. Aidha kama una haijalishi kuwa na shamba kubwa, unaweza ukawa na shamba ambalo linakuwa ni tegemeze tu kwenye familia yako la kukusaidia.
Nilikuwa nikisaka maoni mbalimbali ya vijana hapa soko la mboga mboga kuhusiana na umuhimu wa mkulima kuwa kwenye kikundi. Nikiripoti kutoka hapa Kibaigwa maeneo ya sokoni, ni mimi ripota wako Clemencia Makala wa Fema Radio Show. Kwako studio.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Ya, huyo ni Clemencia Makala, amezunguka sehemu tofauti tofauti Kibaigwa, na ulikuwa unasikia maoni ya wananchi kuhusiana na kile ambacho tunakizungumza leo ndani ya Fema Radio Show, umuhimu wa mkulima kuwepo kwenye kikundi. Time hapa kama kawaida tunaenda kumsikiliza kijana ambaye ameshare story yake kuhusiana na kile ambacho tunakizungumza leo, na bado tuko na ripota wetu Clemencia ambaye bado anaendelea kutufanyia kazi nzuri kabisa. Na timu hapa yeye ndo kama vipi amejisongesha na kuongea na Jipange wetu wa leo. Clemencia, amani ni.
Unasikiliza Fema Radio Show. Jipange. Jipange.
Asante sana Rebeka kutoka studio. Leo hii niko hapa Kibaigwa na kijana mkulima. Kijana huyu atakwenda kutueleza umuhimu wa kijana kuwa katika kikundi. Habari yako kijana?
Salama.
Wasikilizaji wangu wangependa kujua unajishughulisha na nini na jina lako.
Mimi naitwa Mwacheni Lendena, ni mkazi wa hapa Kibaigwa Kinangali. Napenda kujishughulisha na vikundi vya kilimo.
Ni kitu gani hasa kilikufanya wewe kama kijana ujiunge na kikundi cha wakulima?
Ni ushauri wakati ulipokuwa umenifikia na mimi nilipokuwa nikilima kiolela, ni kwamba nilijikuta kwamba nikirudi na mazao machache gharama ni kubwa. Kwa hiyo washauri mabwana shamba jinsi walivyokuwa wakiendelea kunishauri, niliona niingie katika vikundi vya kilimo. Na mpaka sasa hivi mimi ni mkulima wa vikundi na mashamba ya kwangu tofauti.
Jipange. Jipange.
Ninapolima shamba la kikundi kuna faida ninazokuwa nazipata kuliko mashamba yale ambayo niliyokuwa nikiyalima bila ushauri. Ni kwamba nilikuwa napenda kudunda sana. Kwa maana hiyo mpaka sasa hivi naweza kupata faida sana kwenye vikundi. Moja ni ushauri napata kiurahisi. Pili, mavuno ni mengi na hata wanunuzi nawapata kiurahisi kwa sababu nakuwa nalima mashamba ya bima, unakuta kwamba unalipa endapo ukikosa. Kwa hiyo hizo ni faida mojawapo. Niwe nimerudi sina, niwe nimepata, ni moja ya faida.
Jipange. Jipange.
Kwa uzoefu wako hapa Kibaigwa, unadhani kitu gani hasa kinachofanya vijana wengi wasijiunge na kikundi cha wakulima?
Yaani vijana wengi wanahisi kwamba hawa watu wanatupotezea muda. Kwa maana hiyo wale vijana wanakuwa ni wakataji tamaa. Wenyewe wanahisi tu kwamba kukaa kama mabarabarani, kasukuma kidogo toroli akapata shilingi 500, basi akaona kwamba ile ndio ya halali ya haraka kuliko ile pale ya kujiwekezea kidogo kidogo kwanza. Tunao wenzetu ambao tuliokuwa tumeanza nao katika huku kwenye kikundi cha kilimo, lakini baadaye wameacha yale mashamba, wana biashara ya kuuza ndizi kwenye vitoroli. Kwa maana hiyo wenyewe waliacha. Ukimwambia twende tukalime, ni kwamba anakwambia mimi sina muda huo kwa sababu mashamba paka nije nivune ni lini, na wale wenzenu wamewadanganya. Kwa hiyo hao wana wenyewe wameshakata tamaa kwa namna nyingine, au sio vipi, wanataka maslahi ya haraka haraka, sio ya kusubiri tena.
Jipange. Jipange.
Asili ni kwamba ni kujituma. Siri ni kujituma na kupokea ushauri na kuendelea kutekeleza yale maagizo ambayo jinsi mnavyokuwa mnashauriwa. Kwa hiyo ukiwa ni wepesi wa kufanya yale pale, basi ni kwamba hamtakuwa kuna tatizo. Kwa hivyo vikundi vitakuwa havina tatizo.
Unatoa ushauri gani kwa watu ambao hawajajiunga katika vikundi vya wakulima?
Ushauri ni kwamba tu wenyewe, mimi nataka niwaambie kwamba mimi ni mkulima na nilikuwa niko hali ya chini, lakini kwa sasa nataka niwaambie kwamba embu wajiunge, wataona wenyewe, wasipende kusikia ushauri ambaye mtu hajawahi kukifanya kile kitu. Wenyewe nawaomba kwamba waendelee kushiriki, wataona mafanikio yake kwenye kilimo. Na mimi nawaombea sana waendelee kujiunga, wasikate tamaa.
Asante sana kijana kwa maelezo yako mazuri. Ni matumaini yangu wasikilizaji wangu wapenzi watakuwa wamenufaika kupitia wewe. Nikiripoti kutoka hapa Kibaigwa, maeneo ya sokoni hapa, soko kubwa kabisa la kimataifa, ni mimi ripota wako Clemencia Makala wa Fema Radio Show. Kwako studio.
Jipange.
Fema Club na Fema Radio Show.
Ya Fema Radio Show, sauti yako. Sio sauti yako wewe tu msikilizaji wa Fema Radio Show, lakini pia sauti ya vijana ambao wanapata nafasi ya kuonyesha maujanja wao kama ripota wa Fema Radio Show. Tumeshamsikiliza Clemencia, ya tumebandika ya kwake, tumebandua. Time hapa tumsikilize Deogratias John, naye kutoka Kibaigwa amepata nafasi ya kuongea na jembe jembeni wetu wa leo, mtaalamu ambaye anakwenda kutueleza kwa kina na kwa undani zaidi kuhusiana na mada ambayo tunazungumza leo, umuhimu wa wakulima kuwepo kwenye vikundi. Deogratias John, karibu, time yako hapa.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Jembe Jembeni.
Asante sana studio. Niko na mtaalamu ambaye atatueleza mambo mengi kuhusiana na vikundi vya wakulima. Mtaalamu, wasikilizaji wangependa kujua majina yako na shughuli zako kwa ujumla.
Nashukuru sana kwa jina, anaitwa Sebastian Msola. Mimi ni mkurugenzi mtendaji wa Kibaigwa Flower Supplies. Ni wakulima, tunajishughulisha na shughuli za kilimo pamoja na usindikaji wa mazao kama alizeti na mahindi.
Mtaalamu, unaweza ukatuambia vikundi vya wakulima ni nini?
Vikundi vya wakulima ni watu, aidha watu wazima au vijana walioamua kuungana pamoja kwa malengo ya kufanya kazi za kilimo pamoja. Vijana kama vijana ni muhimu sana kujiunga kwa vikundi vya wakulima kwa sababu zifuatazo. Kwanza, kupata huduma za ugani, kilimo bora kwa urahisi kutoka kwa maafisa kilimo. Cha pili, vijana wakiungana pamoja ni rahisi kupata fursa zinazojitokeza kilimo kama vile kupata mkopo wa pembejeo za kilimo, huduma za ugani. Pia vijana kwa kuwa pamoja wanaweza wakapata faida ya kuwa na kupata rahisi kuwafikia wakiwa kwenye kundi kwa kupata huduma za mafunzo ya kilimo bora. Vijana pia kwa kuwa pamoja inawasaidia kupata taarifa mbalimbali zinazohusiana na kilimo, masoko.
na vitu vingine.
Jembe jembeni.
Je, mtaalamu, kwa nini vijana wengi hawapendi kujiunga na vikundi vya wakulima?
Ya tatizo la vijana, kilimo kwanza hawakithamini na hawajajua kwamba kilimo ni biashara. Kilimo ni biashara kuliko biashara nyingine. Naamini vijana hawajajua kwamba unapanda punje moja ya mahindi au alizeti unavuna kunde kwa makumi kwa makumi. Kwa maana nyingine hawajajua hasa hasa faida za kuwa kwenye vikundi, na hilo linawafanya washindwe kupata taarifa sahihi za mambo ya kilimo. Vijana wana tabia ya kupenda kufanya kazi za kuweza kupata fedha haraka, kutokelezea haraka. Hilo ni tatizo la kuta vijana wengi. Cha pili, wanaamini kazi za pamoja zinawachelewesha kufikia malengo yao ya kimaisha, kitu ambacho si sahihi. Cha tatu, kutokana na uelewa wa faida za vijana kuwa kwenye vikundi, hawaelewi faida zilizopo kwenye vikundi. Kwa wangelielewa faida zilizopo, vijana naamini wangejiunga kwa pamoja wakapata fursa nyingi ambazo zinapatikana kwenye vikundi.
Jembe jembeni.
Ya, changamoto ni nyingi. Changamoto ya kwanza ni vijana wenyewe wanakuwa si watu wa kuamini, hawaamini kwa urahisi kuhusiana na swala la vikundi, na hawaamini kwa sababu wanakuwa hawajapata mafunzo ya awali ya faida za kuwa kwenye vikundi. Lakini kwa waliokwisha kujiunga wameona hizo faida na hawezi kubali kutengana. Kwa hiyo changamoto ninayopata ni hiyo, kwanza kuwafikia vijana wengi ili kuwashawishi wajiunge kwenye vikundi. Changamoto nyingine ni vikundi vya vijana vingi havijaweza kusajiliwa kisheria. Vingeweza kusajiliwa vikundi, vijana wangeweza kufaidika na kunufaika zaidi, kwa sababu wangepata nafasi ya kuwa na mahusiano na vyombo vingi vya fedha. Kwa hiyo hilo ni tatizo ambalo ni changamoto ambayo nakutana nayo kwenye makundi ya vijana.
Jembe jembeni.
Unawashaurije hawa vijana ambao wanakataa kujiunga na hivi vikundi?
Mtu usipotaka jambo jema utalitafutia sababu mbaya tu, alimradi lisiwezekane. Mimi naona hiyo si sababu sahihi na ni upotofu wa mawazo. Kwa hiyo ningewashauri vijana waungane kwenye vikundi, wafaidi na fursa bwelele zilizopo katika sekta ya kilimo. Fursa ni nyingi mno.
Mtaalamu, maelezo yako ni mazuri. Ningependa nijue ni nini uzoefu wako kwenye vikundi vya wakulima.
Ya, kwa vikundi tulivyofanya navyo kazi hasa vya vijana, vilivyo vingi vinafanya vizuri na vinaendelea vizuri. Kwa kuwa katika vikundi, kwa mfano kwa msimu huu tumeshirikiana na kampuni ya Opportunity Tanzania Limited ambayo hawa ni wakopeshaji, wameweza kuja kutukopesha, lakini si kwa mtu mmoja mmoja wasingeweza. Lakini kuna vijana ambao wamekopeshwa pembejeo, mbolea, mbegu bora, na sisi kama kampuni kwa kushirikiana nao na nao wenzetu wa Opportunity wameweza kupata mafunzo ya mbinu bora za kilimo kupitia maafisa kilimo wa wilaya na ambao wapo katika vijiji vyetu. Kwa hiyo hizo ni faida ambazo vijana wanazipata. Pia kwa kuanzia mwaka huu vijana wameweza kunufaika na bima ya mazao kutoka kampuni ya MGen Tanzania Limited, ambao wao waliamua kwa mara ya kwanza Tanzania ndio kampuni pekee iliyoamua kuanzisha bima ya mazao, na sisi kama kampuni tukishirikiana hivi vikundi tumeweza kufanya katika ufasaha sana. Kwa hiyo tunaamini kwamba hakuna atakayepata hasara katika kilimo tofauti na dhana za zamani, lakini yote yanaweza kufanyika kwa watu kuwa katika vikundi, ili hata wao kama MGen waweze kufuatilia, au wakopeshaji Opportunity wafuatilie, maafisa kilimo ngazi ya kijiji na wilaya waweze kufuatilia na kuona maendeleo. Na sisi kama kampuni kwa tulichoweza kuwakopesha vijana na wakulima wengine, tunafurahi wanapokuwa kwenye vikundi, inakuwa rahisi kuweza kupata tulichokopeshana na kusimamiana, na inapotokea matatizo, changamoto, rahisi kusaidiana.
Nashukuru sana ndugu mtaalamu kwa maelezo yako mazuri. Naamini wasikilizaji watakuwa wamejifunza mengi. Nikiripoti kutoka Kibaigwa kwenye ofisi za Kongwa Super Sembe, ni mimi Deogratias John wa Fema Radio Show. Kwako studio.
Jembe jembeni.
Ya, asante sana Deogratias John kwa kazi nzuri kabisa ya kumhoji Jembe Jembeni wetu wa leo, ambaye kimsingi ametupa nondo za kutosha sana kuhusiana na kile ambacho tunakizungumza leo ndani ya Fema Radio Show. Time hii hapa, ya, amani ninaipendaje? Tunapata time ya kuburudika ndani ya Fema Radio Show, na huyu hapa ni dada wa Suguagaga, lakini hapa anakuambia lava lava. Sha, karibu.
My lover, lover, my lover, lover. Oh, there is no place I wouldn't go for you. I'd go anywhere for you. There is nothing I wouldn't do for you. Just say the word, say the word.
Club na Fema Radio Show.
Baada ya burudani ya mziki kutoka kwa Sha, time hapa tunaburudika tena, lakini tunaburudika kwa kuelimika pia. Tunakwenda kumsikiliza rafiki yetu Bwana Ishi. Kila wiki Bwana Ishi anakuja tofauti tofauti. Unajua tena Bwana Ishi anabadilika badilika, lakini kimsingi anakuwa anatupa funzo mwisho wa siku. Ukimsikiliza vizuri lazima utapata funzo mwisho wa kila segment yake. Time hapa tukamsikilize Bwana Ishi, tusikie leo anatuletea mambo gani ndani ya Fema Radio Show.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Ruka juu.
Hey, nimechoka, nimechoka, nimechoshwa na mambo ya kikundi. Kila kukicha, mara michango, sijakaa sawa, mara vikao. Vikao vya kitu gani? Vikao ni mambo ya wazee. Sisi vijana vikao vya kitu gani? Mimi naona kwa swala hili la kujiunga kwenye kikundi, mjomba Mapunda ameniingiza chaka. Sasa ngoja nimuendee live, ngoja nimtwangie, nimchane live. Maanake siwezi kila siku nasumbuliwa sumbuliwa kwa kitu gani? Yaani kujiunga kwenye kikundi ndio imekuwa shida. Halo, mjomba. Hey, mambo vipi? Salama eh? Sasa nakupa taarifa kwamba swala la sikiliza kwanza. Nakupa taarifa kwamba kuanzia leo swala la kujiunga kwenye kikundi sitaki tena. Sitaki. Jamaa zako wananisumbua sana. Yaani mara kikao sijakaa sawa, mara michango, michango, michango kila kukicha bwana. Mimi siwezi. Na kuhakikishia kwamba wakinitwangia simu na wapotezea sipokei. Unasema hivi, unasema kikundi kina faida? Kina faida gani? Mtaji wa kilimo, Mafunzo ya shamba darasa, Nini umesema sijasikia vizuri? Uwepesi wa kupeleka mazao sokoni, We mjomba, acha masuala yako. Unataka kuniambia haya yote umeyapata kutokana kwenye kikundi? Sasa mjomba, haya yote si ungeniambia mapema kuliko unaniambia saizi nishalikoroga huko kwa mwenyekiti. Amenipiga nimemjibu vibaya. Kumbe mvumilivu hula mbivu. Aha. Umoja ni nguvu. Aha, utengano ni udhaifu. Aha, kidole kimoja hakivunji chawa. Aha, undugu ni kufahana na sio kufanana. Aha. Sasa mjomba, sikiliza. Ngoja nimpigie mwenyekiti ili niweze kumuomba. Halo, halo mjomba. Halo, simu yangu imekata umeme. Imeisha chaji. Sasa wanachama hapa utaendelea kweli? Hey, sasa hapa sitakula kwangu. Ngoja nimfuate mwenyekiti huko huko tukamalizani. Nataka niingie kwenye kikundi kwa nguvu mpya. Hey.
Ruka juu. Sema na Fema.
Ya, baada ya kumsikiliza rafiki yetu Bwana Ishi, time hapa ni ya kusema na Fema. Kama kawaida, kila wiki nasema unasema na Fema, alafu unakuwa kwenye nafasi ya kuweza kujishindia zawadi tofauti tofauti ambazo Femina inaandaa kwa ajili yako. Tuna t-shirt nzuri kabisa, lakini pia tuna majarida yetu na mfuko mzuri kabisa kutoka Femina ambao tunaamini ukiupata wewe msikilizaji utafaidi sana zaidi hata unavyofaidi Fema Radio Show. Ya, nikukumbushe tu Femina tuko Facebook, unaweza kulike ukurasa wetu pale Facebook. Ni rahisi sana, nenda kwenye search pale, unaandika tu Femina Hip 1999 alafu utatuona, una like ukurasa wetu alafu inakuwa poa kabisa. Vile vile tuko Twitter, unaweza kutufollow at Femina Hip, bila kusahau tembelea tovuti yetu ya www.feminahip.or.tz. Time hapa naona kama nisome message ambazo tumepata kutokana na kipindi chetu cha wiki iliyopita. Na kama utakumbuka niliuliza swali na swali letu lilikuwa linauliza ni vitu gani vya kuzingatia pale ambapo mkulima anataka kuchagua aina ya zao la kulima. Na nishukuru sana nimepata message nyingi nyingi sana, lakini kutokana na muda siwezi kuzisoma zote, nitasoma za wachache, lakini hiyo haimaanishi kwamba uache kutumia SMS yako. Huwezi jua wiki ijayo naweza nikasoma SMS yako, lakini sio kusoma tu, unaweza pia ukawa mshindi wa Fema Radio Show. Naanza na huyo hapa, anasema anaitwa Peter Marik, nipo Banana. Anasema kabla hujaanza kulima ni lazima kuzingatia aina ya udongo na ni zao gani linaloendana na udongo huo. Haya, asante sana Peter. Huyu mwingine anasema naitwa Godfrey O Kitinya wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino. Mahitaji muhimu kabla ya kuamua aina ya zao la kulima Ni kwanza kuzingatia hali ya hewa ya eneo husika, pili kuzingatia uwepo au uhakika wa soko, yani uchaguzi wa zao uzingatie uwepo wa soko katika eneo hilo, na tatu pia ushauri wa bwana shamba juu ya njia bora za kilimo ni muhimu sana. Asante sana Godfrey. Huyu mwingine anasema vitu vya kuzingatia kabla hujaanza kulima, ya kwanza lazima uzingatie soko la zao unalotaka kulilima, lakini pili hali ya hewa ya eneo pamoja na aina ya ardhi ya eneo husika katika kilimo chako unachotaka kulima. Ya tatu anasema huduma au matunzo ya zao lako kwa kutumia madawa parizi kwa wakati na mbolea kutokana na uhitaji wa mbolea kutokana na misimu ya mvua. Asante sana. Huyu mwingine anasema hali ya hewa na kiasi upatikanaji wa mvua inaambatana na zao unalotaka kuchagua. Pili, hali ya ardhi ya rutuba inaambatana na zao unalotaka kuchagua na utaivisha kwa wakati. Haya. Huyu mwingine anasema vitu vya kuzingatia unapotaka kufanya kilimo maeneo yoyote uliopo, unatakiwa kuzingatia vitu vifuatavyo. Kwanza kabisa unatakiwa kuangalia ni zao gani upande ambao linaweza kukupatia faida, na pia kabla ya kupanda zao lako unatakiwa kujua hali ya hewa iliyopo maeneo hayo inaendana na zao ulilolipanda. Ni hayo tu ndugu zangu wakulima. Mimi Gomora H Sodoma, Kigoma, Kazegunga, Mtanzania, kilimo ndiyo nyenzo yetu, anasema hivyo. Huyu mwingine anasema naitwa Yusuf, nipo Mwanza. Kwenye kilimo unatakiwa kwanza uangalie dalili za mvua, mbegu inayostahili kupanda kama mpunga au mahindi, mtama, miogo, karanga, njugu na madawa ya kutunzia mazao. Meseji nyingine inasema vitu vya kuzingatia kabla ya kuchagua zao la kulima, kwanza ni hali ya hewa ya eneo unalotaka kulima zao husika, pili aina ya ardhi ambayo zao linahitaji ili kustawi vyema, na tatu ni gharama zinazohitajika katika kilimo cha zao husika. Nne, namna uhifadhi wa zao baada ya kuvuna. Tano ni soko la zao husika. Daniel Mahushi kutoka Mwanza. Na meseji ya mwisho anasema mambo ya kuzingatia kabla ya kuchagua zao la kulima, lazima ufanye mambo yafuatayo. Kwanza, inatakiwa uangalie hali ya hewa. Pili, uangalie zao lenye soko, na tatu, ufuate bwana shamba kwa ushauri. Johari kutoka Ilomba, Mbeya. Nafikiri meseji hizo zinaweza zikatosha kwa Sema na Fema ya leo, lakini siwezi kumaliza bila kumsoma mshindi wetu wa leo ambaye yeye basi atajishindia zawadi ambazo nilizitaja hapo mwanzo, t-shirt nzuri kabisa kutoka Femina, majarida pamoja na mfuko. Na mshindi wetu basi wa leo si mwingine bali ni Subira Kirenga kutoka Mvumi, Dodoma. Subira Kirenga kutoka Mvumi, hongera sana. Na Subira basi yeye alijibu swali letu vizuri kabisa ambayo iliuliza ni vitu gani vya kuzingatia pale ambapo mkulima anachagua aina ya zao la kulima. Na yeye alisema kwanza unatakiwa kuangalia hali ya hewa, pili udongo, tatu soko kama vile ninavyolima karanga. Kilimo ni kila kitu. Mimi ni mwalimu kijana lakini nafanya kilimo. Na sisi tukaona basi ni meseji nzuri kabisa, si amejibu tu lakini amejibu kutokana pia na uzoefu na kile ambacho anafanya, kama ambavyo tunasisitiza vijana wengi kubadilisha jinsi ambavyo wanaona kilimo na kufanya kilimo kama biashara. Subira, asante sana kwa meseji nzuri ambayo imekufanya uwe mshindi. Tutawasiliana na wewe tukuambie ni jinsi gani unaweza ukapata zawadi yako. Na swali letu la wiki hii basi linauliza, kuna umuhimu gani wa mkulima kuwa kwenye vikundi? Kuna umuhimu gani wa mkulima kuwa kwenye vikundi? Na kujibu ni rahisi sana. Unaandika neno radio, unaacha nafasi, unatuandikia jibu lako, kisha unatuma kwenda kwenye namba 0753 003 001. Narudia tena, unatuma kwenda kwenye namba 0753 003 001. Na kwa namba hiyo hiyo basi unaweza kutuandikia maoni yako au ujumbe wote ambao unao kuhusu Fema Radio Show na mambo yote ambayo Femina inafanya kwa vijana nchini Tanzania. Usisahau kuandika jina lako na sehemu unayotoka.
Fema Club na Fema Radio Show.
Time hapa tuende tukasikilize Mishe Mishe ndani ya Fema Radio Show, segment ambayo inakuletea vituko na mikasa ambayo wakulima wanakutana nayo katika shughuli nzima ya kilimo. Tunakutana na mkulima Vanessa Michael kutoka Kibaigwa ambaye yeye swala la wafugaji kulishia mifugo yao kwenye mimea ya wakulima lilimkumba kama moja ya mikasa ambayo wakulima wengi sana wanakuwa na migogoro na wafugaji. Hem, tumsikilize Vanessa kusikia story yake.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Mishemishe za shamba.
Naitwa Vanessa Michael, naishi Kibaigwa. Mimi najishughulisha na kilimo.
Ni mkulima mdogo, nalima wastani wa eka 10. Katika kilimo nakutana na changamoto nyingi. Changamoto mojawapo ambayo inatupa tabu wakulima ni wafugaji kulishia mimea. Ilitokea siku moja nikiwa nyumbani, nimejiandaa kwenda shambani kukagua. Kufika shambani nikakuta shamba langu limelishiwa. Nikajitahidi kuuliza, nilienda serikali za mitaa kutoa taarifa, wakanipa ushirikiano kumjua ni nani aliyefanya tukio hilo. Tukampata huyo mkulima ambaye alikuwa kaingiza mifugo katika shamba hilo, lakini kwa sababu hakuingiza kwa makusudi, tuliweza kuongea naye na alikubali kulipa gharama ambazo zilitumika kulingana na eneo alilokuwa kalishia. Kwa hiyo katika kilimo kuna changamoto nyingi, lakini kubwa zaidi ni hiyo ambayo inatupa shida wakulima. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano kati ya wakulima na wafugaji. Endapo inatokea mfugaji kaingiza mifugo yake kwenye shamba la mkulima, basi atakapokuwa ameonekana, tunaomba ushirikiano wa kuelewana na kukubaliana ili kuepusha ile adha ya kufikisha mahakamani na mambo mengine kama hayo.
Mishemishe za shamba.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Ya msikilizaji wa Fema Radio Show, tumekuwa na takriban dakika 30 za kuzungumza masuala ambayo yanahusu kilimo, mnyororo wa thamani katika kilimo au unaweza kusema value chain kwa kimombo, na tumekuwa tunajifunza mengi sana kwa leo kuhusiana na umuhimu wa wakulima kuwepo kwenye vikundi, hasa tukiangalia tu ile maana ya kwamba mkulima yuko kwenye kikundi. Kwa nini mkulima akae kwenye kikundi? Tumejifunza mengi sana kutoka kwa Jipange, lakini pia Jembe Jembeni wetu wa leo ametuelimisha vya kutosha tu. Naomba nigusie vitu vichache ambavyo naona pia mimi vimenigusa kwa upande mmoja au mwingine kuhusiana na umuhimu wa mkulima kuwepo kwenye kikundi. Mimi nafikiri kuna msemo ule maarufu sana ambao unasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Na ndio kitu kikubwa hapa ninachokisisitiza kwamba ni rahisi zaidi mkulima kushinda lile soko au kupata gharama ambazo ni nafuu zaidi kama akienda kwenye kikundi na wakaenda kwa pamoja, tofauti na mkulima anapoenda sokoni au kuuza mazao yake akiwa peke yake. Hiyo ni moja ya faida, lakini ingine ni kwamba ukiwa kwenye kikundi ni rahisi zaidi kupata vitu kama mikopo, kuweza kwenda sokoni kama nilivyosema pamoja, lakini pia hata kusafirisha mazao inakuwa rahisi zaidi, na pindi ambapo unahitaji kuhifadhi mazao ghalani, mkiwa kwenye kikundi kama mkulima inakuwa poa zaidi, au vipi? Kwa mambo mengi zaidi kuhusiana na kilimo na masuala mazima ya mnyororo wa thamani, usikose Fema Radio Show wiki ijayo. Nikukumbushe tu kipindi hiki basi kiletwa kwako na Femina kwa kushirikiana na Best AC, Ansaf pamoja na ACT, na ulikuwa nami Rebecca Gyumi tukilisongesha pamoja, au vipi? Usikose wiki ijayo. Kwa heri.
Ruka juu.